Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha kamili cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimeweza kutangazwa siku ya leo, ambapo kikosi hiki moja kwa moja kitakwenda kushiriki michuano ya ndani, yani kombe la CRDB Benki Sport Federation Cup, bila kusahau kikosi hiki kitakwenda kuchuana katika michuano mikubwa ya Ngao ya Jamii sambamba na Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kwa upande mwingine kwa michuano ya CAF basi Simba wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kikosi hiki cha wachezaji 29 ambacho kimeweza kutangazwa na klabu ya soka ya Simba kitakwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba. Fahamu kwa upande wa kocha ambaye atakwenda kukiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Fadlu Davids kutokea katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo kocha huyu tunaona moja kwa moja ameweza kutambulishwa mbele ya wanamsimbazi. Sasa kabla ya kwenda kukifahamu kikosi kamili cha wachezaji 29 cha klabu ya soka ya Simba, wewe kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kufanya vizuri kuelekea katika msimu mpya 2024 2025 katika michuano ambayo atakwenda kushiriki? Like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Fahamu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kina magolikipa wanne. Golikipa wa kwanza ni Ali Salim Katoro, golikipa wa pili ni Ayubu Lakred, golikipa wa tatu ni Hussein Abeli, golikipa wa nne ni Musa Kamara, golikipa kutokea katika nchi ya Guinea. Lakini mabeki wa klabu ya soka Simba ambao wameweza kutangazwa siku ya leo, beki wa kwanza ni Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ndiye team captain wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa ni raia wa Tanzania. Beki mwingine ni Kelvin Kijili, huyu ni fullback namba 2, raia wa Tanzania. Beki mwingine ni Che Malone Fondoh, huyu ni mchezaji kutokea katika nchi ya Kameruni. Beki mwingine ni Abdulrazak Hamza, huyu ni center beki kutokea katika nchi ya Tanzania. Beki mwingine ni Shomari Kapombe, huyu ni beki kutokea katika nchi ya Tanzania. Beki mwingine ambaye Simba wameweza kumtambulisha siku ya leo ni Valentin Nouma, ambapo beki huyu ni raia wa Burkina Faso. Beki mwingine ambaye Simba wameweza kumtambulisha siku ya leo ni Hussein Kaz, raia wa Tanzania. Beki mwingine ambaye Simba wameweza kumtambulisha ni David Kameta Duchu, miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wanafanya poa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa ni raia wa Tanzania. Beki mwingine na wa mwisho ambaye Simba wameweza kumtambulisha ni Chamou Karaboue, huyu ni center beki kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Lakini kwa upande wa viungo ambao Simba wameweza kuwatambulisha ni Mzamiru Yasin Selemba, huyu ni kiungo kutokea katika nchi ya Tanzania. Kuna Awesu Awesu, ni kiungo mpya huyu raia wa Tanzania. Kuna Saleh Karabaka, huyu ni winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Tanzania. Kuna Debora Fernandes Mavambo, huyu ni kiungo kutokea katika nchi ya Congo Kinshasa. Kuna Edwin Balua, huyu ni winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Tanzania. Kuna mchezaji mwingine ambaye Simba ameweza kumtambulisha ni Agustino Okejepha, kiungo huyu mashine kweli kweli kutokea katika nchi ya Nigeria. Kuna Ladack Chasambi, huyu ni winga mshambuliaji kutokea nchini Tanzania. Kuna Joshua Mutale, KSGR ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi kweli kweli. Joshua Mutale ni mchezaji kutokea katika nchi ya Zambia. Kuna Fabrice Luamba Ngoma, MT midfield teacher kutokea katika nchi ya DR Congo. Kuna Omar Omar, huyu ni kiungo kutokea katika nchi ya Tanzania. Kuna Yusufu Kagoma, huyu ni kiungo kutokea katika nchi ya Tanzania. Kiungo mwingine ambaye Simba ameweza kumtambulisha ni Jean Charles Ahoua, huyu ni kiungo kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Kili kwa upande wa washambuliaji ambao Simba wameweza kuwatambulisha kuna Kibu Dennis Prosper, mkandaji kutokea katika nchi ya Tanzania. Kuna Valentino Mashaka, huyu ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Tanzania. Kuna Freddy Michael Fungafunga kutokea katika nchi ya Ivory Coast na Steve Mukwala kutokea katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi kamili cha klabu ya soka ya Simba. Kwa upande wa Aishi Manula ameweza kuachwa, bila kumsahau Willy Essomba Onana ameweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kumuuza, ambapo atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Muidha inayoshiriki ligi kuu nchini Katari. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa upande mwingine Simba Wameweza kulitambulisha jeshi lao siku ya leo, Onana na Aishi Manula wakikosekana kikosini. Tuambie kwa kikosi ambacho Simba ameweza kukitambulisha, kwa upande wako wewe taarifa hizo umezipokea vipi? Comment katika comment na sitakuja kusoma maoni yako.